Ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha leo sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, tukiwa katika ufunguzi wa mwaka wa jubilei kijimbo ambao kiulimwengu ulifunguliwa rasmi huko Roma na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 ya mwezi huu katika maadhimisho ya Krismasi kwa kufungua mlango mtakatifu wa kanisa kuu Bazilika la Mtakatifu Petro. Kama waamini, familia ya Mungu inayosonga mbele kuelekea Yerusalemu ya mbinguni, tumealikwa sote katika jubilei hii kuwa mahujaji katika matumaini yasiyotayarisha. Matumaini yetu yako katika msalaba, yaani Yesu Kristo tunayemfuata tukiwa nyuma yake, naye anabaki daima kuwa ni sababu ya wokovu wetu. Ni Yesu Kristo huyo aliyekuwa katika familia hii takatifu tunayokumbuka leo, familia iliyopata baraka ya pekee na heshima ya kuwa na Mungu Emanueli kati yake. Ndugu zangu, huyo Mungu Emanueli aliyekuwa katika hiyo familia takatifu ya Nazareti ni Mungu nafsi ya pili Yesu Kristo anayekuja na kutaka kuwa katika familia zetu. Kumbe sikukuu ya familia takatifu inatualika tusitizame tu hiyo familia ya Nazareti, bali tunapaswa pia tuzitazame familia zetu, tukimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu anayependa kukaa katika familia hizi akizisindikiza mpaka mwisho wa hija inayozipeleka Yerusalemu ya mbinguni, na tukiomba tubaki nasi tumeunganika naye mpaka mwisho wa safari yetu. Na hayo yote yanawezekana tukifuata mfano wa hiyo familia takatifu iliyoongozwa na mkono wa Mungu tangu mwanzo mpaka ilipokamilisha hija yake katika muungano mkamilifu na huyo Mungu Baba. Tunapoianza hija hii ya matumaini, na waalika tuifanye safari hii tukitizama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, na tuyaone yale yaliyopaswa au waliopaswa kukabiliana nayo ya giza na mwanga, ambayo lakini mwisho wake ilikuwa ni nguvu ya mwanga kuishinda nguvu ya giza, kukinzana kwa nguvu ya giza na nguvu ya mwanga katika kuitayarisha na baadaye katika uwepo wa familia hii takatifu kumeifuata familia hii tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari yake hapa ulimwenguni. Hayo ya mvutano, hayo ya giza na ya mwanga, tangu mwanzo mpaka mwisho. Haikuwa rahisi si kwa Mama Maria tu kuyapokea mara moja yale aliyoambiwa na malaika Gabrieli, bali hata kwa Yusufu. Yalikuwepo maswali mengi ambayo yalimpelekea mpaka akate tamaa na kutaka kumpa talaka mchumba wake Maria. Tangu mwanzo giza hilo. Hata mtoto Yesu Emanueli, tunazifahamu changamoto zilizokuwepo katika kuzaliwa kwake, safari ndefu waliopaswa kufanya Maria na Yosefu kabla ya kuzaliwa kwa mtoto huyo, ikifuatiwa na kuzaliwa kwake katika hori la kulia ng'ombe, Mungu huyo mwenye uwezo wote, na baadaye akiwa anatafutwa kuuawa na mfalme Herodi, familia ilivyokimbilia Misri. Na kama tulivyosikia kwenye Injili ya Yohana iliyosomwa kwenye misa ya Krismasi mchana, ni kwamba huyo neno ambaye alikuja ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala waliokuwa wake hawakumpokea. Na tunafahamu yaliyoendelea mpaka alipoikamilisha safari yake hapa duniani kwa kifo cha msalaba. Simulizi la mwinjili Luka tulilolisikia muda mfupi uliopita nalo linabainisha wazi shida waliokumbana nayo Maria na Yosefu wakimtafuta Yesu aliyekuwa amepotelea huko Yerusalemu. Hayo yote ndugu zangu, twaweza kusema kwa neno moja kuwa ni giza lililojitokeza katika safari ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Pamoja na giza hilo lililojiri familia takatifu, bado kulikuwa na mwanga uliongoza safari yao, na mwanga huo ulioleta furaha katika familia hiyo ulitokana na upendo wa pekee wa Mungu Baba ambao ulitawala tangu mwanzo mpaka mwisho. Mungu akiwa anaongoza daima historia ya wokovu aliyotaka ikamilike kupitia kwenye familia hii. Bila shaka huo upendo wa Mungu Baba ulioishinda nguvu ya giza ulijibiwa na upendo wa wote waliokuwa katika familia hiyo takatifu, ambao tutaweza kusema tukitumia maneno ya Mtume Paulo kutoka katika waraka kwa Wakolosai tuliosikia leo, kuwa walikuwa wamejivika upendo ambao ni kifungo cha ukamilifu. Upendo wa Mungu unashuka kwao, na wao wanao upendo huo unarudi tena kwa Mungu mwenyewe, na hilo litaleta mwanga katika familia hiyo. Na kwa upendo huo familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ilijawa na moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuchukuliana, kusameheana na fadhila nyingine nyingi zilizowasindikiza wanafamilia takatifu katika safari yao hapa ulimwenguni. Ndugu zangu katika Kristo, hali hiyo ya giza na mwanga waliokumbana nayo Yesu, Maria na Yosefu, na sisi katika familia zetu ni hali ambayo tunasafiri nayo katika hija yetu ya hapa duniani. Ni ukweli usiopingika kwa yale ya giza na yale ya mwanga yanaonekana na yako nasi katika safari yetu ya kuelekea huko ambako Mungu Baba yetu anataka tufike. Tukiamini kwamba ni katika upendo wake familia zetu za Kikristo zinakuwepo na zinasafiri zikiongozwa na nguvu yake ya mwanga. Hata kama giza linatujia, tunapaswa tubaki katika moyo wa matumaini ya kulishinda hilo giza. Mahujaji katika matumaini. Tunapozitizama familia zetu za Kikristo, tunamshukuru Mungu kwa kila kinachong'ara kama mwanga katika familia na nyumba zetu za Kikristo. Tumshukuru Mungu kwanza kwa kuutambua huo wito wa familia iliyo kweli ya Kikristo, kutambua huo mpango wa Mungu wa muungano wa mme na mke na si vinginevyo. Na nielewa nasema nini. Na hapa tuyakumbuke maneno ya kitabu cha Mwanzo yanayosema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mwanzo sura ya kwanza aya 27 mpaka 28. Mme na mke, sio mme na mme au mke na mke. Hizi ndizo familia zinazoongozwa na mafundisho halali ya kanisa, tunapaswa kuyaenzi na kuyalinda. Kwa wale wanaokengeuka, ndio hao tunawasikia katika ulimwengu wa leo, na hasa waamini wenzetu kama atakuwepo, wale wakakengeuka na kuanza kuyafuata hayo mafundisho tofauti yanayojitokeza katika ulimwengu wa leo, hatuna budi kuwashauri tena kwa upole na kuwaombea ili warudi katika mafundisho ya Mama Kanisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mema mengi tunayoyaona katika familia zetu, maisha ya imani na maadili, watoto tunaowapata, mafanikio mbalimbali katika maisha na hata uwepo wa fadhila kama zile zilizoipamba familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na tunaomba kwamba hizo fadhila ziendelee kuwepo zikiwa zinaongozwa na fadhila hiyo kuu ya upendo ambayo Mtume Paulo anaitaja kuwa ni kuu kuliko zote. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na aya 13. Tukiwa na nguvu hiyo ya upendo wa kimungu katika familia zetu, bila shaka hata hayo mahusiano mazuri anayataja Mtume Paulo katika barua yake kwa Wakolosai yataweza kujengeka. Wazazi watapendana, na hilo ndio la muhimu kabisa katika familia, kama kitalu cha kuja kuyafundisha hayo mengine mengi. Kwanza wazazi wapendane. Wakishapendana watawapenda watoto wao, na watoto wakifuata mfano wa wazazi wao nao watawapenda wazazi, na watoto wenyewe watapendana wao kwa wao. Ikiwa pia ni kukuza katika familia hata fadhila hizo zingine za wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuchukuliana na kusameheana, yote yatakuwepo tukiongozwa na huo upendo, iliyo fadhila kuu. Hizo fadhila zinapokosa katika familia zetu, basi linaingia giza na kuondoa mwanga ambao sote kama wafuasi wa Kristo tungelipenda tuone. Ziko pia changamoto mbalimbali mnazifahamu katika familia zetu, hatuna haja ya kuzieleza. Kila mmoja hapa ametoka kwenye familia hizo, tunazikuta, na hilo ni giza linaloingia na kuleta woga, mateso na pengine hata kutukatisha tamaa. Yaweza kuwakuta wazazi au watoto katika familia na baadaye hata nje ya familia, yani katika jamii na kwenye mazingira mbalimbali tunamoishi. Ndugu zangu, tumeufungua mwaka mtakatifu wa Jubilei kuu unaotualika tusikate tamaa na tuwe mahujaji wa matumaini. Katika sikukuu hii ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, iliyo pia sikukuu ya familia zetu kama tulivyosema, tumejikumbusha mengi tunayopaswa kuyaona yakitawala kama mwanga katika familia hizi. Yaliyo ya giza hayakosi na tunayafahamu. Kama anavyosema Baba Mtakatifu kuhusiana na mwaka huu mtakatifu, kwa kila mtu jubilei hii iwe ni wasaa wa kukutana kikweli binafsi na Bwana Yesu ambaye ni mlango wa wokovu wetu. Atakayepitia katika mlango huu ataokoka. Basi ndugu zangu, tudhamirie kuifanya safari hii ya hija yetu ya kiuchaji tukimpeleka Bwana wetu Yesu Kristo aliye mlango wa uzima. Hayo tunayaona kama giza kwenye maisha yetu ya familia na hata maisha yetu binafsi, tukimuomba atushushie neema na rehema zitakazotutakasa, kutupa nguvu na kutuimarisha tena, ili hata baada ya mwaka huu wa yubilei tuendelee na safari yetu tukisaidiwa na mkono wake unaotulinda na kutuongoza kuelekea kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Tuendelee kusali ili kwa maombezi ya familia takatifu tuweze nasi kumpokea Mungu Emanueli katika familia zetu, arudi aingie na kukaa pale ambako kutokuwepo kwake kunayafanya maisha yetu yagubikwe na giza linalotuzuia kuona mwanga wake unaopaswa Kutuangazia na kutuonesha njia. Kristo